Wakazi wa mkoa huo wamesema wingi wa wagombea katika nafasi ya ubunge umekuwa unawatia shaka kama wana nia ya dhati ya kuwakomboa wananchi au ni kwa maslahi yao binafsi. Wameongeza kuwa viongozi kadhaa wamepita na kuahidi kutatua changamoto zinazowakabili, lakini hadi leo kero ni zile zile na hazijapatiwa ufumbuzi wowote, na sasa wako makini katika kuchagua mwakilishi sahihi. Tupate taarifa.
Wananchi wanapaza sauti zao na kusema kuwa matatizo ya Geita yamekuwa yakitumika kama mtaji kwa kila anayetaka uongozi, jambo linalowatia hofu na kuona kero zao zitaendelea kutopatiwa ufumbuzi.
Kwa sisi hapa Geita kweli tuna kero ya maji. Toka wameanza kuweka mabomba wakasema watatuwekea maji ndani ya miezi 6, mpaka sasa hivi hatujapata maji.
Katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi mkuu ni kutafuta kiongozi shupavu ambaye anaweza akawasaidia Wanageita.
Hata hivyo, wakazi wa Geita mjini wanapata nafasi ya kusikiliza sera za wagombea ubunge jimbo la Geita mjini kupitia Chama cha Mapinduzi, ambapo wagombea wanaeleza sera zao na wanachama wanauliza maswali. Kuweka uwazi katika hili ni kutaka wananchi waone mchakato unavyoenda na mazingira yanayotumika ili kumpata mgombea atakayekubalika ndani na nje ya chama.
Nitashirikiana na wamama wenzangu katika kuleta maendeleo, nitashirikiana na vijana, nitashirikiana na kina baba kuhakikisha ninaleta maendeleo katika jimbo letu.
Geita sasa ni mkoa. Tunahitaji mtazamo wa mtu anayekuja awe na mtazamo mkubwa.
Pamoja na miradi iliyopo, nitajenga hoja ya kutoa maji Ziwa Victoria. Waliyatoa Mwanza wakayapeleka Kahama. Geita ni kilomita 35, hatushindwi kuyatoa pale, maji yakaja hapa.
Nao wanachama wanapata nafasi ya kuuliza maswali.
Je, utafanya nini kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo ili waweze kujirudi tena wakaendeleza Geita? Sisi wenyewe wazee hatuna msaada, hakuna msaada wowote. Je, shida kama hizo nne zote utatusaidia vipi?
Kwamba ukifanikiwa kupata hichi kiti cha uongozi utawezaje kuondoa hili tatizo juu ya ada ya wanafunzi? Wazazi wanalalamika kila siku, ada imepunguzwa, lakini inaonekana bado ni kubwa, wanashindwa kupeleka wanafunzi shule.
Wananchi wamepata nafasi ya kusikia wagombea 10 jimbo la Geita mjini, ambapo mmoja tu ndiye atakayepata nafasi ya kuongoza kiti cha ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi.
Watu wa jimbo la Geita vijijini wameniambia maneno mawili. Tumeweka mtu mwenye maamuzi magumu anaitwa Magufuli. Huko Bugando hawana haja ya kutafuta jina Magufuli, niko kule. Kwa hiyo mnitafutie nyundo ya kulifungua ili kufuli katika hawa wanane.
Mjumbe wa kamati ya maadili Ahmed Adam amesema wana CCM waangalie uwezo wa mtu na wasikubali kurubuniwa kwa njia yoyote.
Tumewaleta hadharani hapa, nina imani kila mtu kapima, kaona ni yupi anafaa. Jitahidi kupiga kura bila ushawishi, bila ushabiki wa mtu, bila upande.
Agasti mosi ndiyo kura za maoni zitakazopigwa na wanachama wa CCM ili kumpata mgombea mmoja wa CCM katika kiti cha ubunge jimbo la Geita mjini. Salma Mrisho, Star TV, Geita.